Tusipokuwa makini katika vita dhidi ya COVID-19, basi italazimika kaunti zifungwe mipaka yake. Ndio swala ambalo analizungumzia mwenyekiti wa magavana ambaye ni Wycliffe Oparanya. Ni taarifa hiyo ambayo imepikwa na mwenzetu Sam Gituku.
Mzigo wa korona umeendelea kulemea kaunti tano, nyingi ya visa hivyo vikipakana na Nairobi. Kati ya visa zaidi ya 11,000 zilizoripotiwa kufikia sasa, Nairobi inabeba asilimia 55 ya mzigo huo ikiwa na maambukizi 6255. Kaunti ya Mombasa ingali inafuata kwa visa 1768, huku kaunti ya Kiambu ambayo hadi mwishoni mwa mwezi uliopita ilikuwa na visa vichache tu, sasa imefikia kiwango cha nambari 3 ikiwa na maambukizi 602. Busia na Kajiado zina zaidi ya visa 500 kila moja, huku Machakos sasa ikikaribia visa 400. Hali hii imebadilika ndani ya siku 10 pekee zilizopita. Tangu Rais Uhuru Kenyatta kufungua mipaka ya Nairobi, Mombasa na Mandera, visa 3588 vimeripotiwa, wastani wa 358. Nairobi ikibeba mzigo huo ikifuatwa na Kiambu na Machakos. Baraza la magavana sasa likitatizika, mwenyekiti na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya katika taarifa kwa vyombo vya habari anasema wanafuatilia msambao, lengo likiwa kuhakikisha virusi havisafirishwi hadi kaunti zingine. Oparanya anasema ikiwa hali itadorora, kaunti hazitakuwa na budi kushauriana na rais ili kufunga kaunti husika ili kuokoa maisha. Oparanya akilalamikia hali kwamba sasa inachukua hadi wiki moja wakazi waliopimwa katika kaunti mbalimbali kupata matokeo ya vipimo. Hii ni licha ya wizara ya afya kutangaza kuwa hakuna sampuli ambazo zinachelewa kutafitiwa. Haya yanajiri huku virusi vya korona vikianza kusababisha maafa katika afisi za serikali. Taarifa kutoka kwa katibu mkuu wa mawasiliano Esther Koimet ikiwaarifu wafanyakazi wa wizara hiyo kuwa mfanyakazi mmoja wa idara ya magereza aliyekuwa akifanya kazi katika jengo la Teleposta aliaga dunia kutokana na COVID-19. Mfanyakazi huyo alikuwa katika orofa ya tatu ya jumba la Teleposta. Sasa wafanyakazi wote wa wizara ya mawasiliano afisi za Nairobi wakiamrishwa kufanya kazi wakiwa nyumbani na kama wasifike afisini kwa muda wa siku 10 zijazo bila idhini ya katibu mkuu. Afisi za wizara hiyo zitasafishwa kwa kemikali za kuua viini vya korona Jumamosi hii. Katika wizara ya fedha, wafanyakazi wote watapimwa korona. Hii ni baada ya watu 10 kupatikana na maambukizi baada ya jumla ya watu 50 kupimwa. Vipimo hivyo vitafanywa kwa muda wa siku 3, kila siku watu 200 wakitarajiwa kupimwa.
Public offices, high offices are not an exception. We will continue to see many different places where we will find that there are cases of infection, that there is spread of infection, and we need to be able to move in quickly and try to stop that spread of infection.
Waziri wa utumishi wa umma Profesa Margaret Kobia anasema maagizo ya serikali yangalipo kwamba wafanyakazi waliozidi umri wa miaka 58 kukaa nyumbani sawa na walio na maradhi mengine ya kudumu. Sam Gituku, runinga ya Citizen.